Mumeo atakuwa kashaathirika. Hizo dawa hizo ameathirika, mumeo ana magonjwa.
Mama, mimi nakwambia vitu vyangu unisapoti, afu na ndo unazidi kunikandamizia. Ameniambia kwamba dawa anatumia hizi kukaa na mwanamke yeyote.
Sasa ndio nimekwambia ukweli. Ameathirika huyo.
Sasa hivi nikiitoa makato ni mengine, kurushia ni tofauti bwana, nikurushie. Wewe unaenda wapi sasa?
Beba kwanza.
Una shida gani wewe mwanangu? Jamani, kunibebesha mizigo sende nyumbani.
Ah, mimi sifiki nyumbani, naenda kwa Sanga. Kwa hiyo utanitumia hiyo hela kabla sijafika.
Unapenda hela wewe jamani. Sio unazifanyaga hata nini? Na hela kila siku unalia hela hela. Yaani kama unaenda kujenga au una kitu gani unachokifanya wewe?
Ipo siku nitakuonyesha mjengo wangu huko kule chini.
La. Yaani bora hata ningezaa watoto wawili wa kike usingenilingia hivyo.
Mama bwana nenda.
Uso na usichelewe kurudi, giza limeanza.
Ah, alafu mama usisahau kuniwekea maziwa yangu kwenye friji.
Oh, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde.
Shani.
Abe mama.
Njoo. Hela inaenda gengeni.
Hey, mama mimi nimechoka.
Umechoka? Ile mboga tutakula bila kuunga. Wewe nenda bwana. Kanue nyanya na kitunguu. Na urudi sasa hivi hapa. Kaloe uko gengeni. Nikikufuata uko gengeni. Mwanangu, wow. Karibu. Karibu ukae. Tena leo nahisi hata ila vipoba hainkai mbali.
Mimi sijaja hilo jambo mama. Hivi mama, wewe unakutembea na yule kijana? Na unajua fika kabisa ana mke. Amenifuata mke wake nyumbani analia mama. Lakini kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu hivyo? Mbona unakuwa hivyo?
Utakaa chini au utaendelea kusimama hivyo hivyo? Utasimama eh? Subiri nikujibu. Sasa alivyokuja huyo binti alilia damu, alilia usaha hapo machoni.
Mama, huu sio wakati wa kuulizana haya maswali mamaangu. Yule dada ni ana mtoto mdogo mchanga, amekuja ananililia. Kweli? Mama unatia aibu. Acha, unatia aibu.
Kwa hiyo unashangaa sana mtu kutoa machozi. Mimi nilizani utasema alilia damu au alilia usaha, kumbe alilia machozi. Wewe unashangaa sana mtu kulia machozi. Unashangaa sana. Wewe machozi uyajui? Alafu anakuja kwako wewe. Wewe una makosa gani? Au mimi na makosa gani? Mwenyewe ndio alioshindwa kujiongeza. Kajibwaga, mimi niliweza kujiongeza, nimechukua bwana. Kaja na kitoto kichanga, hata mwenyewe hapo unavyoona nilikuwa mchanga eti. Kuja na kitoto kichanga wewe ndio unashtuka. Alafu kingine nikuulize. Wewe unakuja hapa kabisa umepaniki, mama una makosa. Makosa yangu yako wapi?
Hivi mama unajisikia unachokiongea? Yule kijana si unaweza ukamzaa wewe? It means kwamba mimi binti yako nikifanywa vitu kama hivyo na wewe uko tayari kuona kabisa?
Usiyemzaa mkubwa mwenzio. Sijamzaa mimi yule. Kamzaa huko mama yake. Kajileta, nimejiongeza kama kawaida. Aibu gani?
Mama, mimi ni mtoto wa Kikristo mama yangu. Umenilea kwa maadili mazuri kabisa. Hebu achana na vitu vya ajabu mama yangu, unatia aibu. Kabisa unatia aibu.
Wewe sikiliza, nimekuzelea katika mazingira mazuri na ukabatika kupata mume. Mume wenyewe umeokota okota tu haeleweki. Umefujika mwanangu ulivyozaliwa. Kwanza huo umbile hilo ndio ningekuwa nalo mimi mama yako. Huu mji huu ungepao.
Umekwenda kuolewa na mwanamume haeleweki kama tambara deki. Maisha yamekufubasha. Unajiona eti ndio uko sawa eh? Kashafika yule kijana yuko. Nipege mimi hela vikoba kwanza.
Mimi sijajia masuala ya hela hapa.
Oh, Imala, dondondoka nyokote, Imala, kukukosa sitoke, dhofo hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde.
Una mwanamke mwingine?
Hapana. Kwani vipi?
Hivi like serious unarudi bila kunipa taarifa?
Baby, kwanza I'm sorry. Lakini kwamba nilikuwa tunaweka mambo yangu sawa afu nije nikupatie taarifa baby. Rudi nyumbani.
Hivi kweli mimi ni wakupita barabarani huko naambiwa kwamba umerudi? Mume wako amerudi, mume wako amerudi. Naambiwa na watu wengine baki. Wewe unarudi kimya kimya tu. Inakuingia akilini hiyo?
Ndio maana nikatanguliza samahani mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Lakini pia ni kwamba mume wako anatumia dawa sasa hivi.
Dawa. Kwa hiyo kumbe unatumia midawa, alafu mimi sijui. Haya, ukipata tatizo humu ndani, nani ambaye atakusaidia? Unaishi na nani humu ndani? Si mimi hapa?
Lakini kwamba sio dawa za hivyo ambavyo unafikiria, ni kwamba hizo dawa nazotumia siruhusiwi kukutana na mwanamke. Ndio maana nikasema kwamba nimalize kwanza dozi afu ndo nije nionane na wewe.
Ni dawa gani hizo ambazo unishirikishi mimi? Hatushirikishani siku hizi. Mimi nani yako? Nakuuliza mimi nani yako?
Nafahamika kama wewe ni mke wangu.
Inafahamika, si ndio? Wewe unaona iko sawa kabisa.
Baby, I'm sorry. Nisamehe, naomba unisamehe.
Okay, fine. Tutaongea mengine.
Sasa. Baby, please. Najua umenimiss sana mpenzi wangu. Na hata mimi pia. Lakini baby ni kwamba nitashindwa kujizuia, eh? Nitashindwa kujizuia mpenzi wangu. Naomba univumilie. Wewe nenda nyumbani. Eh? Mimi nikishamaliza dozi tu mpenzi wangu nakufuata, kila kitu kitaenda sawa. Sawa mpenzi wangu mzuri. Lakini yote kwa yote naomba usinikasirikie, ni kwa sababu tu natumia dawa lakini nakupenda. Hamna mtu yoyote ambaye mimi natembea naye wala chochote kile ambacho kimebadilika baina ya mimi na wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Okay, poa.
Oh, Imala, dondondoka nyokote, Imala, kukukosa sitoke, dhofo hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina.
Vipi imekuwaje?
Tuliacha mapepe. Baba nimeenda, nimezungumza naye, lakini hisia zangu zilikuwa hazijanidanganya. Yule mshikaji hana mahusiano naye kabisa.
Lakini Mbona kinachonipa mashaka mimi ni yule mwanamke nikimuuliza au nikimwambia chochote kuhusiana na hisia zangu mimi, anakuwa ananiambia kwamba ana mtu ambaye anampenda. Na mtu ambaye anampenda anaonekana kabisa yule ndugu yangu, yule brother.
Sikia nikwambie, wanawake ndo walivyo. Yaani unaweza ukamfuata mara moja, mara mbili, lakini yani wanapenda usumbufu. Sasa wewe umemfuata tu mara moja tu, mara mbili, akwambia wewe mtu wangu mtu fulani, anaweza na usikute angeweza kukwambia hata mimi natoka naye. Lakini ili mradi tu akupime wewe imani yako uko vipi.
Au ananipima maji tu.
Kumbe jibu unalo ndugu yangu, sanuka. So unakuja tu mara moja tu wewe una nini? Ah, nini ndugu yangu? Acha nikaoge bwana, nimechoka.
Oh, ah, in my life, dondondoka niokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza.
Nimefanyaje tena?
Penzi lako naona limebadilika.
Kivipi?
Unaona mapendo yamepungua.
Amna, unajua nini? Wakati bado. Ila wakati ukiwa tayari, kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua mimi nataka nije kumaliza kila kitu nyumbani.
Naelewa hilo, ila wakati bado.
Wakati ndio huu mpenzi wangu.
Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Ila mimi ambacho sikipendi, wewe kuja nyumbani, si unajua mimi naishi na wazazi, alafu unapokuja kuja inakuwa mtihani.
Ndio nafahamu.
Kwa hiyo
Ila sasa mimi nataka nije kumaliza kwa wazazi. Tuoane tu wanandoa kabisa. Uwe mke wangu.
naelewa, lakini kila kitu wakati wake ukifika kitakuwa sawa.
Unajua sikuelewi kabisa, yani naona kama unanizingua.
Huo ni wasiwasi wako basi.
Kila siku unaniambia wakati bado, muda bado, tusubiri. Siku zinazidi kwenda.
Basi sawa, tutalipanga hilo sawa.
Sawa, nimekuelewa. Sema na vichenji hapa mama mtu utazugia zugia hivi. Utaniacha hata na 2000 hii nipande bajaji hapo unaporudi.
Asante.
Poa.
Haya nini? Nini? Kulikoni? Eh? Kulikoni?
Mama, mume wangu amerudi. Mimi naishia kuambiwa tuna watu, lakini yeye mwenyewe hajaniambia.
Sasa inakuwaje ameondoka muda mrefu, amerudi bila kukwambia wewe hadi uambiwe na majirani, na umeenda umemkuta?
Mama, kilichonitoa hapa mimi ni mapenzi tu, mapenzi mama. Mimi nimefika pale nimemkuta. Nimemkuta hivi ameniambia hawezi kukaa na mimi sasa hivi anatumia dawa.
Kama kweli kitu kizuri chochote akikosagi kasoro. Mwanangu mzuri kasoro yenyewe ndo mumeo. Sasa ana dawa hawezi kukaa na wewe tena. Hizo dawa gani usizozijua wewe na usizoziona wewe? Eh? Mumeo atakuwa kashaathirika. Hizo dawa hizo ameathirika mumeo, ana magonjwa.
Mami, nakwambia vitu vyangu unisapoti, afu na ndo unazidi kunikandamizia. Ameniambia kwamba dawa anatumia hizi kukaa na mwanamke yeyote.
Sasa ndio nimekwambia ukweli. Ameathirika huyo. Nimegeuka mimi mbaya tena.
Mama,
Umefuata nini?
nimekuja kukuona.
Ngoja kuona umepata ruksa wapi ya kuingia humu ndani kuja kuniona mimi? Hebu nisikize nikwambie kitu wewe binti. Ushike adabu yako. Tena ukome, si umenielewa vizuri? Si umenielewa? Mimi sio mtoto mwenzio ujue. Utafuta watoto wadogo wenzako wa kuishi nao. Si umenielewa?
Mimi na mtu ambaye nampenda tofauti na wewe.
Mimi nakupenda wewe, please. Nimeshindwa kulala jana.
Oh, in my love, dondondoka nyokote.
Kwani una matatizo eh? Una matatizo, si ndio? Una kitu ambacho nataka kuniharibia mimi kwenye maisha yangu, si ndio?
Kukukosa sitoke, dhaifu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde.
Mimi sihitaji kujenga maisha na wewe. Na vitu vyangu ambavyo mimi mwenyewe navifanya vya msingi kwa ajili ya maisha yangu mimi na mtu ninayempenda. Mimi sikupendi wewe, sikuhitaji. Si umenielewa? Hebu tafuta watoto wenzio wa kufanya nao mapenzi hapo mtaani.
Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, ukweli mimi sina kama wewe kisura.
Sipendi nikuone tena hapa na sihitaji nikuone. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Wewe binti, hebu toka, sitaki nikuone humu ndani. Si umenielewa? Pumbavu.
Ah, oh, ah, in my love, dondondoka nyokote, in my life, kukukosa sitoke, dhaifu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi?